Majirani!
Yaje mwana michezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo hasa zile za usajili hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na leo tupo Ulaya ambapo taarifa kubwa kwa siku ya leo inamhusu mchezaji Francisco Alarcon almaarufu kama Isco ambaye ni kiungo wa timu ya taifa ya Hispania pamoja na klabu ya Real Madrid, ambapo imethibitika kwamba ni rasmi sasa anaondoka ndani ya klabu hiyo bure baada ya mkataba wake kumalizika, na kocha wa klabu hiyo Carlo Ancelotti ameweza kuthibitisha hilo katika moja ya vyombo vya habari alivyoongea navyo na kusema kwamba Isco amekuwa na mafanikio makubwa klabuni hapo na anamtakia kila la heri katika safari yake ya soka. Tukumbuke kwamba Isco tangu atoke Malaga mwaka 2013 ameweza kushinda jumla ya mataji 18 ndani ya klabu ya Real Madrid ikiwemo UEFA Champions League mara 4, UEFA Super Cup mara 3, FIFA Club World Cup mara 4 pamoja na La Liga mara 3. Na tukiachana hilo tunakwenda kwa mahasimu wa FC Barcelona ambao wao bado wapo kwenye mazungumzo na mawakala wa mchezaji Ousmane Dembele wakijaribu kujadili juu ya kumuongezea mkataba mchezaji huyo ambaye amekuwa ni muhimu hasa katika kipindi hiki cha mwishoni mwa msimu ambapo amesaidia sana Barcelona katika mechi zao, na wiki ijayo wanatarajiwa kukutana ili kuweza kujadili kuhusu kumuongezea mkataba mchezaji huyo ambaye anahusishwa kwenda PSG. Na la mwisho kwa siku ya leo linamhusu beki wa kimataifa wa Ureno pamoja na klabu ya Lille ya Ufaransa, mabingwa wa mwaka 2020 2021 wa Ufaransa, ambapo ameongeza mkataba kuichezea timu hiyo mpaka Juni 2023. Na pia mchezaji Sheka pamoja na Burak Yilmaz, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uturuki, huyu wao wanatarajiwa kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Ni hayo tu kwa leo. Kwa habari nyingine kama hizi za kimichezo, endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!